Mazingira magumu kweli, hayakuwa na maombi, hayakuwa na neno. Hasa wewe umeipata hiyo neema, unataka tena mpaka watoto wako na wao wakulie mazingira ya shida bila maombi. Malezi yako mabaya yataharibu. Ndio maana tukatoa mifano ya watu wachache ambao walifanya vibaya katika Biblia kuhusu malezi. Tukamwangalia kipindi kile cha Samueli, tumekachambua ile milango wa kwanza, mlango wa pili, mlango wa tatu mpaka wa nne, ambayo inaeleza malezi mabaya ya watoto waliofanya dhambi mpaka taifa. Tunaposema wana wa Israeli ni familia. Ile familia ilipoingizwa katika dhambi, tukasema mwisho wakajikuta utukufu wa Mungu unaondoka kwenye taifa. Wanaishi maisha magumu, wanashindwa vita na vikabila vidogo vidogo, maana Mungu mwenye mkono wake ameshaondoa.